Leo Disemba 19 mwaka 2023 hapa jijini Dar es Salaam katika ukumbi huu wa Diamond Jubilee, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila alikuwa akizungumza na wamiliki wa baa pamoja na kumbi za starehe. Lakini wakati akizungumza na wamiliki hawa alifafanua kuhusiana na tuhuma ambazo watu mbalimbali wamekuwa wakimwelekezea yeye ya kwamba anahusika moja kwa moja na lile tukio la mauaji lililofanyika na askari ambao wameshikiliwa mpaka sasa pale katika eneo la Sinza, baa ya Bodrum, na kueleza kinaga ubaga kuhusiana na tukio hili ya kwamba yeye hahusiki moja kwa moja kama ambavyo wengine wamekuwa wakizungumza, kwa sababu yeye anapiga vita uwepo wa madanguro ambayo yamekuwa ni yanatweza utu wa mwanamke. Mimi ni Hamisi Mguta na hii ni Wasafi Media kutokea hapa jijini Dar es Salaam. Nyuma ya kamera ni Lax.
Tumekuja na vyombo vya dola viko hapa. Juzi hapa mliona yalitokea mauaji kwenye baa mojawapo. Ni baa gani? Bodrum. Lakini nilipokaa nyumbani nikaziona message zinasema mauaji yale yalikuwa ni kwa maelekezo ya mkuu wa mkoa, kwa sababu wale polisi walikuwa wanatafuta dada poa, na dada poa Chalamila ana kampeni ya kuwaondoa kabisa dada poa. Naomba niweke sahihi kwamba hakuna mkuu wa mkoa anayemtuma polisi kwenda kuua, na hakuna mkuu wa chombo cha dola chochote anayemtuma polisi kwenda kuua, anayemtuma mwanajeshi, anayemtuma askari magereza, anayemtuma askari wa uhamiaji, anayemtuma askari wa zimamoto na uokozi, hakuna. Na kwa mantiki hiyo, kitendo kile tulilaani kama vilivyo vitendo vingine, na waliofanya hivyo kwa mujibu wa sheria na taratibu mpaka sasa wako ndani, kwa sababu hatufugi masuala ya namna hiyo. Sasa masuala ya kufafanua ni yepi? Mimi mkuu wa mkoa niliambatana na ndugu zangu mamea hawa, akiwemo mstahiki meya Songoro. Tulibomoa bomoa baadhi ya madanguro. Kwanza, madanguro ni udhalilishaji wa utu wa Mtanzania. Kama unataka kujenga kitu kitakachowastiri watu, omba kibali, ujenge lodge, ujenge hotel, ujenge guest. Iwe kisheria, bei katika guest hiyo utajua wewe, fanya 3,000, 2,000, 5,000, lakini umejenga guest, umejenga lodge katika standard za mji wetu wa Dar es Salaam. Na kule tulipokuwa tunabomoa tuliwakuta pia hao dada poa walikuwepo, lakini nyinyi mnaweza mkawa ni mashahidi au wengine walikuwa ni mashahidi, hakuna dada poa hata mmoja tuliyemkamata. Mmenielewa ndugu zangu? Hakuna dada poa tuliyefanyaje? Tuliyemkamata. Kuna dada poa wako 100, ukiwakamata 50 ukaenda kuwaweka ndani kwa kuwasweka, maana yake kama kuna wanaume 400 waliokuwa wanatafuta dada poa 100, utakuwa tayari umekwisha wapandisha thamani dada poa 50. Kama walikuwa wanakubali kwa shilingi 5,000, watagoma kwa kuwa wako wachache, watataka 30,000. Kwa hiyo by logic ni bora ukakamata wanaume kwanza wanaokwenda pale, akina dada watakaa pale, wataliwa na mbu, watapigwa na mvua. Wanaume wanaokwenda watakuwa wawili kwa siku, kwa wiki moja watakosa wateja, wataamua kuacha kazi wenyewe.